Habari za wakati huu mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Ni siku nzuri ambapo niko na watoto wangu siku hii ya leo, siku ya mtoto wa Afrika. Ni siku ambayo watoto wetu wa Afrika wamekuwa wakisahaulika sana kwenye siku hii yao nzuri ya leo. Ukiangalia kuna sikukuu nyingi ambazo zimekuwa zikipewa kipaumbele, lakini siku kama ya leo imekuwa ikisahaulika sana.
Kukaa kwangu ni wewe mama, kukaa kwangu ni wewe mama, kutembea
Ninamshukuru sana dada ambaye anaishi kule nchini Ujerumani, anajulikana kwa majina yake matatu, Elfrida Fidelis Kilule, ambaye anatokea kanda ya Ziwa kule Sengerema. Dada huyu ameungana na sisi na ameweza kutupa zawadi ya chakula, vinywaji, keki ambayo tumekuja kula leo na watoto wetu hapa kwenye bichi nzuri sana ya Tunza. Kumependeza, ni sehemu ambayo ina mandhari nzuri, sehemu ambayo wanakuja watoto wa matajiri na watoto wetu leo wameweza kuja. Kwa hiyo siku hii ya mtoto wa Afrika, ninaomba wewe unayenitizama, naiomba serikali yetu tukufu kabisa kupitia rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ikaangalie zaidi swala la mtoto wa Afrika kwenye nchi yetu. Tumekuwa tukivipa kipaumbele vitu vingi sana, lakini mtoto wa Afrika anasaulika. Niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikiwa ninasema, jamani, kesho ni siku ya mtoto wa Afrika. Naombeni tusaidiane basi tukaangalie tumfanyie nini mtoto wetu kesho. Lakini hakuna hata mmoja aliye comment. Inaonyesha jinsi gani ambavyo watoto wetu wanasahaulika. Basi alikuja DM kwangu huyu dada na akaniambia anatamani afanye kitu kwa ajili ya watoto. Basi amenitumia hela, ametengeneza keki na tumeweza kufurahi na watoto kama ambavyo unaona. Tuko kwenye bichi hii nzuri ambayo pia wametusaidia kwa upande mwingine, kwa sababu gharama za kuleta mtoto mmoja mmoja hapa ni ngumu. Ukiangalia kuna michezo, kuna sehemu ya kupigia picha, lakini kuna mandhari nzuri ambayo imetulia. Wametusaidia sana. Mwenye hoteli hii ambaye ni manager tuliyepokewa naye atatuambia anaiongeleaje siku hii ya leo, lakini zaidi atatuambia ni huduma gani zinapatikana kwenye hoteli yao. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuungane pamoja siku hii ya mtoto wa Afrika 2020.
Yatima kwa kutupigania watoto yatima, kwa kutupigania watoto walemavu, kwa kutupigania watoto walemavu. Tunashukuru.
Kwa majina naitwa George Wima Boniface. Mimi ni Lodge Manager hapa kwa Tunza Beachland inayopatikana Ilemela. Leo tunashukuru sana kutuletea watoto. Tunamshukuru sana dada Flora, tumekuwa tukisaidiana naye katika nyanja mbalimbali ili kuweza kusaidia kituo hiki, kwa sababu watoto ni wetu sote, na siku ya leo ni siku ya pekee ambayo ni siku ya mtoto wa Afrika. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa kutuletea leo, tumekuja tumejumuika nao pamoja, tumepata nao chakula pamoja, wamefurahi pamoja, wamecheza pamoja. Nadhani tunashukuru sana, ingawa tumekuwa tukiwapa misaada mbalimbali hapa na pale kadri ya uwezo wetu, lakini kwa siku ya leo tuna furaha sana. Hii hoteli yetu inaitwa Kwa Tunza Beachland, inapatikana maeneo ya Ilemela katika mtaa wa Nyagunguru. Huduma zetu tunazozitoa hapa, kwanza tuna malazi, na malazi tunayotoa hapa ni malazi ya aina mbili. Kuna malazi ya vyumbani na pia tunatoa huduma za camping. Watu wanakuja hapa wanafanya camping, wanakuja na mahema wana camp. Pia tunatoa huduma ya chakula. Nje na chakula pia tuna vinywaji, pia tuna michezo ya watoto, kids playground, pia tuna michezo ya kwenye maji, yani tunatoa huduma ya baiskeli za kwenye maji. Kwa hiyo tunawakaribisha watu kila siku ofisi yetu iko wazi. Mnakaribishwa sana kwa Tunza Beachland. Asante.
Nikupe nini mama?
Kwa majina naitwa Samia Tabdala. Nafurahi siku ya leo ikiwa siku ya watoto wa Afrika. Tumefurahi sana na tumepata Nafasi ya kuja hapa kutembea kama sisi watoto wa Nifo. Tunafurahi, tumefurahi, tumeogelea, tumekula, tumekunywa, tumekula keki, tunafuraha sana. Pia napenda kumshukuru Mami Flora na Auntie Elfilda kuweza kutuwezesha kufika maeneo haya. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa majina anaitwa Juliana Ngeleja. Mimi kama mama naikumbuka siku ya mtoto Afrika. Kila Juni 16 barani Afrika huwa tunakumbuka siku ya mtoto wa Afrika. Hii ni siku ambayo watoto walikuwa wakidai haki zao huko South Africa, Soweto, na waliwawakilisha watoto wote duniani kujua haki zao za msingi, lakini pia kudai haki zao. Mimi kama mama najua haki ya mtoto, lakini kwa siku ya leo tumetumia kuwakumbusha Watanzania pia wa mama katika familia, baba katika familia kujua haki za watoto. Kuna watoto wengi sana wanateseka mitaani, si kwamba hawana wazazi, wanao wazazi, lakini wazazi wameshindwa kutambua haki ya mtoto katika familia. Mimi kama mzazi natamani sana kila mzazi aweze kutambua haki ya mtoto. Naamini kabisa kama wazazi tutakuwa tunapata watoto na tunajua haki zao, naamini hakutakuwa na mtoto wa mtaani hata mmoja. Hakutakuwa na watoto wanaoteseka leo hii, wengine wanakuwa vibaka, wengine wanafanya vitu vya ajabu, watoto wadogo wanafanya vitendo vya kikatili, wengine wanafanyiwa, lakini bado watoto wanateseka. Na pia kwa nafasi hii naikumbusha serikali iongeze nguvu kwa watoto. Yaani taasisi binafsi ambazo zinashughulika na masuala ya haki za watoto basi ziongeze nguvu zaidi kwa watoto, kwa sababu bado tunaona ongezeko la watoto mitaani linakuwa kubwa, lakini pia watoto yatima wengi sana wapo wanapata shida, wengine wazazi wao waliacha mali, lakini ndugu tu wameamua kuwatesa watoto na kutumia mali ambazo wameachiwa na wazazi wao na watoto kuwa mitaani. Kwa hiyo mimi naamini kila mmoja akijua haki za mtoto, hata kama haujamzaa, hautakubali kuona mtoto akiteseka barabarani, akikosa chakula, akilala chini. Kila mtu kwa nafasi yake, basi tutumie hii siku kuwakumbuka watoto na kuendelea za zaidi na zaidi. Lakini pia kuwakumbuka watoto ambao katika vituo mbalimbali. Tumeona leo Dr. Flora yuko na watoto wake ambao anawalea, si wa kwake wa kuzaa, lakini tu ni moyo wake wa upendo. Ameungana na tunamjua kwa jina la Mama Sundi au Mama Holo ambaye anaigiza katika masuala ya kilugha ya Kisukuma, lakini ni dada ambaye ameonyesha moyo wa upendo sana. Wameungana dokta kuweza kuwakumbuka watoto ambao wako vituoni, wajue kwamba wana siku yao ya muhimu ambayo ni Juni 16 kila mwaka, ni siku ya mtoto wa Afrika, ili naweza kufurahia siku zao. Watu wengi tumekuwa tukisherehekea birthday, tukisherehekea vitu vingine, lakini siku hii watu wameisahau. Kwa hivyo kwa fursa hii naomba niwakumbushe Watanzania na watu wote ambao wananitazama kuwa tujali haki za watoto, lakini siku kama hii pia tuwakumbuke watoto ili wajue kwamba nao kuna siku yao muhimu ambayo wanatakiwa kufurahi.